Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya ziara ya kiserikali ya siku 3 nchini Misri kwa lengo la kuimarisha ushirikiano baina ya Tanzania na Misri, ushirikiano ulioanza zaidi ya miaka 57 iliyopita. Nchi hizi mbili zimekuwa na ushirikiano wa kibiashara, kiuchumi na kijamii kwa miaka mingi, na alama kubwa ya hivi karibuni ni bwawa la umeme la Julius Nyerere ambalo linajengwa na kampuni kutoka nchini Misri. Ziara ya Rais Samia nchini Misri imegusa sekta mbalimbali ambazo ni pamoja na biashara. Takwimu za mwaka 2017 zinaonyesha kuwa kiwango cha biashara kati ya Tanzania na Misri kwa mwaka ni shilingi trilioni 1.8, huku uwekezaji wa Misri nchini ukiwa ni trilioni 2.04, viwango ambavyo ni vidogo na nchi hizo zinakusudia kuviinua. Utalii. Misri hupata wastani wa watalii milioni 10 kwa mwaka, hivyo kuifanya kuwa darasa zuri la mikakati ya utalii kwa Tanzania ambayo inalenga kuongeza idadi ya watalii kwa mwaka kufikia milioni 5 kutoka watalii milioni 2 wa sasa. Huduma za kijamii. Tanzania na Misri zimekuwa na ushirikiano katika sekta ya kijamii kama vile katika sekta ya afya ambapo madaktari kutoka Misri huja nchini Tanzania na kutoa huduma za kiafya, na pia wataalamu kutoka Misri hubadilishana uwezo na uzoefu na wataalamu wa Tanzania. Mwaka 2016 Misri ilitoa msaada wenye thamani ya takribani shilingi bilioni 160 kwa waathirika wa tetemeko la ardhi la Kagera. Kilimo. Wakati pato la taifa la Tanzania likitegemea asilimia 30 kutoka kwenye kilimo, Tanzania imekusudia kuongeza tija na kufanya kilimo cha kisasa. Hivyo ziara hii ni darasa la kujifunza mengi kutoka Misri ambayo imepiga hatua kubwa katika sekta ya kilimo, hususan katika utaalamu wa kilimo cha umwagiliaji.
Mama Yuko Kazini.